Naam, kitu kikubwa ambacho unataka kufahamu wewe ni kuweza tu kusubscribe channel yetu ya MSJTV Online, na kipindi hewani sasa ni Nyuma ya Mtaa, kipindi ambacho kinakujia kwako siku kama ya leo hii. Na leo tupo katika Nyuma ya Mtaa kukuangazia masuala mazima ya Nane Nane. Kama tunavyojua sasa hivi dunia nzima ipo kwa ajili ya kuadhimisha na kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo mkulima ambazo anatakiwa hawe nazo. Lakini kikubwa ambacho tunataka kuzungumzia leo ni kwa nini watu wengi hawashiriki maonesho ya Nane Nane kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo wataalamu na watafiti wa kilimo wanaendelea nazo kujifunza kule katika majengo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyoko Nane Nane. Na mchoni tu MSJTV Online, langu jina mimi ni Mwajuma_Rambo, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera ni Apizeo Johnson. Tafadhali tu nikusihi ambatane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Kwa nini sasa hujaenda kwenye maonyesho ya Nane Nane kama tunavyojua sasa hivi tupo katika harakati za kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo?
Ni gharama, kwamba ni matumizi ya kulima mashamba ni ya gharama. Na maana hata Nane Nane wanaolima wao wanatumia gharama kubwa. Sasa mtu kama mimi wa hali ya chini siwezi kulima kilimo kama hiki.
Wewe kama wewe umeshaweza kujihusisha kikundi chochote ambacho kinahusisha na mambo ya kilimo na kuweza kupewa hivyo vitu ambavyo wewe unavihitaji kama ni mitaji, lakini pia na bidhaa zingine zinazojihusisha na masuala ya kilimo?
Vitu kama hivyo vinakuwa fursa hiyo inakuwa chache sana kwa watu kupata fursa kama hizo. Ni watu wachache ambao wanaopata fursa hiyo.
Okay, shukrani sana. Lakini pia nipo na mama hapa ambaye ataweza kutujuza mawili matatu kutoka kwake, kwa sababu tunajua kama nilivyokuambia kwamba Tanzania ya viwanda tunategemea kilimo, lakini tupo na mama hapa ambaye amekaa ataweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kilimo.
Na yule pale umuone.
Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Safi mzima.
Mzima za kazi.
Safi, pole sana na majukumu.
Asante.
Lakini hongera kwa kuwa mkulima bora.
Mi mkulima, nipo nyumbani lakini mkulima nangoja muda wa kulima.
Mkulima wakati uko nyumbani. Amna, sasa hivi tunajua kabisa tupo katika harakati za kuweza kujifunza teknolojia mbalimbali. Kwa nini sasa uko nyumbani?
Wewe mwelekeze, subiri kwanza.
Mimi kule na kilimo nakipenda, lakini kutokana na kuenda huko Nane Nane kuangalia mambo ya kilimo nashindwa kutokana na uwezo, nauli sina. Uwezo mdogo wa kutoka hapa kwenda Nane Nane.
Lakini kitu ambacho tunakiangalia hapa kwamba Nane Nane kutoka hapa ambapo wewe ulipo kuelekea Nane Nane ni hatua kadhaa tu, kwamba unashindwa kutoka hapa kutembea kwa mguu kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo ambazo zipo kule.
Hatua kadhaa, lakini kutokana na mimi miguu yangu mibovu siwezi kutoka kwenda kule na kurudi, nashindwa.
Kwa hiyo unapenda mtu aende aweze kujifunza, lakini sio wewe mwenyewe kwenda kule kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali.
Mimi napenda lakini ndio uwezo wenyewe mdogo.
Bwana, nahisi umeweza kupata vitu vingi sana, kwa sababu watu wengi wanatamani kwenda kujifunza teknolojia za kilimo, lakini kinachokwamisha wao ni masuala mazima ya pesa. Watu wengi sana wamesema kwamba pesa ndiyo chanzo ambacho watu wengi wanashindwa kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali. Lakini pia usisahau tu kucomment, kulike na kushare.
Kwa wewe naionyeshi mji mzima bwana. Kule kule nani?
Hii ni MSJTV Online na kipindi hewani sasa ni Nyuma ya Mtaa. Lakini pia usisahau tena kuangazia masuala mazima, bado watu wako wengi sana na wanatamani kujifunza teknolojia hii, teknolojia mbalimbali za kilimo. Lakini sasa hivi tunaenda sehemu nyingine ili tuweze kutambua kwamba kwa nini watu wengi wanashindwa kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo. Lakini pia niko na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Karibu sana.
Asante.
Sasa hivi tupo katika wiki ya maonesho ya Nane Nane. Kwa nini wewe uko hapa nyumbani na sasa hivi unakuja katika nyumba ya jirani?
Hapa sija kwenye nyumba ya jirani, hapa ni kwetu.
Hapa ni nyumbani. Kwa nini sasa hujaenda kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo na tunajua kabisa tupo katika wiki ya kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo?
Kutokana na majukumu.
Kutokana na majukumu. Kwa hiyo kilimo sio jukumu, yani sio kilimo.
Ni jukumu, ila tunajua tena kuna unaenda huku na huku.
Okay, naamini umeweza kupata vitu vingi sana, lakini ili kuweza kupata vitu vingi zaidi na kusii tu uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni kusii tu tafadhali tuambatane sote kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo wa kadha na wakadha.
Vya kule na kwenye maonyesho inaonekana vipando vizuri vyenye rutuba nzuri, mbolea nyingi, kutokana na kwamba wenzetu wanatia kila aina ya mbolea ambayo inatakiwa. Lakini sisi hatutii mbolea zote zinazohitajika, tunatia baadhi ya mbolea kutokana na uchumi, matatizo ya kiuchumi.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia mama hapa amesema kwamba changamoto kubwa ni wao wanashindwa kumudu gharama, lakini pia vipando ambavyo vipo kwa ajili ya maonesho ni tofauti na uhalisia uliopo shamba. Lakini pia hata mimi mwenyewe naweza kujiona ni tofauti kabisa, kwa sababu Nane Nane nimeweza kushiriki na kuweza kujionea vitu mbalimbali. Lakini pia kitu kikubwa ambacho nikitoka hapa naelekea moja kwa moja hadi kwa watafiti, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutambua ni kwa nini sasa utafiti wao lakini pia mafunzo yao hayajaja shambani kwa ajili ya wakulima.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa Majina naitwa Dr. Sibawei Mwango. Mimi ni mratibu wa utafiti na ubunifu katika kituo cha utafiti wa kilimo TARI Mlingano kilicho kule Tanga. Hapa ninasimamia shughuli za utafiti hapa za maonesho katika banda letu hili la TARI. Changamoto kubwa kwa wakulima wetu kwamba ni kutozingatia tu, nakuta kwenye mashamba ya wakulima teknolojia zinazotoka na TARI, ukienda kwenye mashamba ya wakulima inakuwa tofauti na vile sisi katika utafiti wetu zilivyo. Na hiyo ni katika mazao yote. Tukumbuke kwamba msingi mkubwa wa kilimo ni unaanzia kwenye udongo. Lazima upime kwanza udongo ili uweze kujua kwamba je, zao gani linafaa katika udongo gani. Utaelekezwa kwamba udongo huu inafaa zao fulani, ili sasa uweze kwenda kutafuta mbegu. Uweze kuelekezwa pia mbolea gani ya kutumia katika udongo wako ule. Si kila mbolea unaweza kuitumia tu katika udongo wowote. Kingine pia uweze kujua mbolea gani itumike kutegemeana na zao lile unalopanda pale. Vinginevyo utavokosea hapo, matokeo yake hata kama umechukua mbegu ambayo ni bora sana kutoka TARI, lakini ukienda kuipanda kule bila kuzingatia kanuni hizo, utakuta kwamba mazao yako hayafanyi vizuri kabisa.
Na mtazamaji wa MSJTV, naamini umeweza kupata vitu vizuri sana kutoka kwa mtafiti hapa. Kitu kikubwa ambacho nataka kupaswa wewe ni kutembelea tu, kwa sababu bado Nane Nane ipo kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili ya kujifunza teknolojia mbalimbali za kimaendeleo. Kama tunavyojua, nchi yetu tunaenda katika uchumi wa kati ifikapo 2025, kutegemea uchumi wa kati kupitia viwanda, na hivyo viwanda ni kutegemea hasa hasa katika kilimo. Langu jina mimi ni Mwajuma_Rambo, lakini pia bila kusahau tulikuwepo na udhamini mkubwa sana chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Lakini bila kusahau shukrani sana kwa Pisayo Johnson ambaye ananisababisha hapa mimi niweze kung'ala mbele ya kamera. Lakini pia mimi tu shukrani zangu za dhati zije tu kwako wewe kwa kuweza kutune MSJTV online. Lakini pia kipindi hewani kilikuwa ni Nyuma ya Mtaa, na hapa ndipo Nyuma ya Mtaa inapoishia. Bye bye, usikose kipindi kijacho.
MSJ.